Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Inspector January J Maundi, ni operation officer wilaya upande wa traffic wilaya ya Mbeya mjini.
Naam, katika majukumu yako hayo leo hii unafanyika uchaguzi kwenye stendi kuu katika jiji la Mbeya. Nini faraja yako katika utendaji wako wa kazi punde kunapokuwa na viongozi katika stendi hizi?
Actually unaposhirikisha jamii sehemu yoyote ile lazima ufanikiwe, kwa sababu utajua matatizo yao na mapungufu yao katika maeneo yaliyopo. Kwa mfano hapa stendi kwa changamoto nyingi sana, matatizo mengi kwa maana ya abiria, ulinzi na usalama, nidhamu kwa ujumla, kuhusiana na hawa maajenti, madereva. Lakini ukishirikisha jamii kama hivyo tunavyofanya, unawapa demokrasia, wanachaguana wenyewe, lakini wanakusaidia wewe kama jeshi la polisi kuendesha au kushughulisha shughuli zote za kiusalama katika eneo hili la stendi kuu.
Naam, hii ni stendi kuu. Vipi kwenye mipango yenu juu ya stendi zingine katika jiji la Mbeya?
Au ni mwanzo tu, ni mwanzo kwa sababu unajua jiji linapanuka, stendi zitaongezwa kama halmashauri inavyopanga na inavyo arrange. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa sheria na taratibu na kanuni katika maeneo yote yale raia waliopo, tunahakikisha kwamba abiria, wahudumu na wengine wote wanaotumia stendi kuu waweze kutumia hizi stendi salama. Kwa hiyo tumeanza hapa katika uchaguzi tuliofanya, lakini vile vile tutaendelea na chaguzi na stendi nyingine ili kuhakikisha raia anapata haki zake stahiki katika eneo husika, especially hapa stendi kuu ya jiji la Mbeya.
Naam, tumeona tayari halmashauri imeanza kutengenezea uzio stendi zake. Unafikiri hii pia ina tija?
Ina tija kubwa sana, kubwa sana. Na hivi nasema tu wamechelewa kwa sababu sehemu nyingine ukienda Dar es Salaam, ukienda Dodoma, majiji mengine yote wana utaratibu huu kwamba yule ambaye hahusiki, hana tiketi, sio abiria, analipa ushuru. Kwa hiyo jiji kama jiji linapata mapato, lakini vile vile stendi unaweka katika nidhamu, yule ambaye hahusiki sina maana itabidi alipe nauli au alipe tiketi pale aingie ndani. Kwa maana usalama, ulinzi na taratibu za stendi zitafuatwa vizuri sana. Wale masalange wanaita wale wafanya fujo, wanaonyanyasa abiria hawatakuwepo, kwa sababu hataingiaje wakati unatakiwa ulipe hela pale. Kwa hao ndio tutawashughulikia sisi. Ndio maana tunataka uongozi ukishapita huu tufanye nao kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba amani na stendi inarejeshwa katika hali ya ustaarabu.